Karibu sana, hii ni Neema ya Mungu Yawe TV.
Na pia akina Wabatisti ni akina nani? Basi kuna jambo linasema kwamba je, mtu anaposema yeye ni Mbatisti maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba anaamini mambo mengine muhimu katika njia fulani. Kwa Mbatisti maana yake ni kwamba anaamini mambo fulani ambayo Wakristo wote wanayaamini, lakini pia inamaanisha kwamba anaamini mambo mengine yanayomtofautisha na madhehebu mengine. Jambo la kwanza, sisi tunapoamini kwamba Wabatisti ni akina nani, ni watu wa Biblia. Hili ndio jambo la kwanza, ni watu wa Biblia. Ndiyo hiyo inatufanya sisi tuzame tu katika neno la Mungu peke yake. Hatuwezi kuongeza mafuta pale, hatuwezi kuongeza chumvi pale. Neno la Mungu limekamilika, Biblia iko hai. Neno la Mungu linakamilika, Biblia iko hai. Hatutaweka kiwakilishi kingine, nyoka wa upako, kitu kingine tutaweka kwamba kuna nini. Sisi tutaangalia Biblia inasema nini. Kwa hiyo jambo la kwanza, Wabatisti ni akina nani? Wabatisti ni watu wa Biblia. Na chini yake andika kwamba Wabatisti tuanze kuandika sasa. Wabatisti mara kwa mara, Wabatisti mara kwa mara wanaitwa watu wa Biblia. Hii haimaanishi kwamba huabudu Biblia. Wabatisti mara kwa mara wameitwa watu wa Biblia. Wabatisti mara kwa mara huitwa ni watu wa Biblia. Hii haimaanishi kwamba wanaabudu Biblia. Maana yake ni kwamba wanaamini Biblia ni barua kutoka kwa Mungu. Wanaamini Biblia ni barua kutoka kwa Mungu. Wabatisti ni watu wa Biblia, lakini wanaamini kwamba Biblia ni barua kutoka kwa Mungu. Hebu tuangalie sasa Warumi 15 kifungu cha 4. Warumi sura ya 15 kifungu cha 4. Warumi sura ya 15 kifungu cha 10, kifungu cha 4. Warumi 15 kifungu cha 4. Nani amefika pale? Warumi.
Warumi 15 mstari wa 4. Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuamini eti. Basi hiyo ndiyo msingi mkubwa kwa neno la Mungu, kwamba yale yaliyotangulia kuandikwa na Biblia iliandikwa na watu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ikapandwa mbegu njema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nasi neno la Mungu linazidi kuenea mpaka leo na itakuwa linaendelea kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo sasa sisi Wabatisti ni watu wa Biblia, tunaamini Biblia ni neno la Mungu, na Biblia imetokana na mkusanyiko wa vitabu. Biblia imetokana na mkusanyiko wa vitabu vingapi? 66. Agano la Kale viko vingapi?
39.
39. Agano Jipya 27.
27.
Safi sana, darasa zuri sana hili. Lakini wanasema wa huku tu. Basi hiyo Biblia ndio iliandikwa ikaunganishwa na vitabu hivyo. Lakini kuna maswali wanauliza sasa watu wengine wa dini zingine, kama wenzetu wa nyumba ndogo. Kuna Biblia nyingine wanaiona 66, lakini wanaanza kuchambua chambua sasa mle. Lakini Biblia ni neno takatifu, limetokana na pumzi ya Mungu, ile Mungu mwenyewe ndio tukapewa na sisi ili kwamba neno la Mungu lizidi kuenea. Lakini kuna jambo lingine tena tutaandika juu kwamba imani na msingi wa Wabatisti. Imani na msingi wa Wabatisti. Hapa tumesema kwamba Wabatisti ni akina nani? Wabatisti ni watu wa Biblia. Tumejifunza vile. Hapo tukaangalia maandiko Warumi 15 kifungu cha 4. Hapo ndio tumepata mwongozo huo. Lakini tumejaribu kuingia kidogo kwenye Biblia, tukaona kwamba Biblia ina vitabu 66, nayo imegawanyika kwa makundi makuu mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Tukaona Agano la Kale lina vitabu 39, Agano Jipya lina vitabu 27. Lakini hiyo Biblia iliundwa, wengine wanaita kwa Kiyunani kama Biblos, ni vitabu ambavyo vilikusanywa. Lakini hebu tuendelee sasa kuangalia misingi. Tuangalie imani ya Wabatisti, imani za Wabatisti za msingi, imani za Wabatisti za msingi. Kuna mambo sita hapa tutaandika. Kuna mambo sita tutaandika hapo. Kichwa cha habari hapo kinasema imani za Wabatisti za msingi. Imani za Wabatisti za msingi. Tungekuwa na muda mzuri ungechora kiganja chako hivi. Hapa kuna maneno ambayo yangejaa kwenye kiganja chako hapa, lakini kama wewe ni mchoraji mzuri unaweza ukachora, unaandika maneno sita ambayo tutayaweka kwako. Kwa hiyo hapo tunaandika, tunaangalia sasa imani za Wabatisti za msingi. Jambo la kwanza hapo nasema Yesu ni Bwana. Kuna mambo sita. Na tutahangaika kuchora vidole, labda utachora nyumbani, ukitaka kuwa unafundishia nyumbani na wewe. Kuna imani za Wabatisti za msingi. Jambo la kwanza, Yesu ni Bwana. Tunaamini ya kwamba Yesu ni Bwana, ni Mungu Baba, ni Mungu aliyekamilika, lakini alivaa binadamu tena, lakini bado ni Mungu aliyekamilika. Kwa hiyo tunaamini sasa Yesu ni Bwana. Hii ni imani ya kwanza ya msingi ya Wabatisti. Yesu ni Bwana. Yesu ni Mungu. Yesu ana mamlaka yote na amekamilika 100%. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, tuna imani za kimsingi. Jambo la pili, imani. Imani yenyewe kabisa sasa. Imani. Tukitoka kwenye Yesu ni Bwana, alafu tunakuja kwenye imani. Hiyo ni jambo la pili. Tunaenda pamoja. La pili, ubatizo. La tatu, ubatizo. Hapo yote hayo mambo sita tutaelezea kwa upana kama muda ukituruhusu, kila jambo lina maelezo yake. Lakini jambo la nne, ushirika. Ushirika. Jambo la tano, uhuru. Uhuru. Wasukuma wanasema wiyabi, sijui ni mzuri kutamka hivyo. Na jambo lingine la sita, uinjilisti. Uinjilisti. Hizi ni imani za Wabatisti za msingi ambazo sasa zimebebwa na mkono wetu, kwamba ukiandika kwenye kwanza unaanzia nje ya kiganja, alafu unakuja kwenye vidole vidogo vidogo hivi vitano, unapata mambo sita ambao utakuwa unatembea nayo, imani ya msingi, imani ya Wabatisti ya msingi. Lakini sasa tutaanza na Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hebu tusome vifungu, tuandike maneno machache hapa. Imani ya kwamba Yesu ni Bwana ndiyo msingi wa imani zote za Wabatisti. Agano Jipya linatufundisha kwamba lazima Yesu kuwa Bwana na kila eneo la maisha ya mtu. Awe Bwana kwa kila eneo la maisha ya mtu. Lazima awe ni Bwana. Kwa Yesu lazima aonekane ni Bwana kwa kila eneo la maisha ya mtu. Ina maana gani? Ina maana kwamba tunapoamini kwamba yeye ni Bwana, kila nitakachokifanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kama ni kuimba kwaya, nitaimba kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Kama ni mzee wa kanisa, nitafanya kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Siwezi kufanya kwa kazi kwa ajili ya kumtumikia mtu, kwa sababu nimeitwa mimi mwenyewe na ninaelewa kwamba Yesu ni Bwana kwangu, nitafanya kila kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kama mimi ninahudhuria mapema kanisani ili niwe kielelezo, nitafanya kila kitu kwa utukufu wa Mungu.
Kama mimi ninachangia sana kanisani, nisifanye kwa sababu ya mali zangu ni nyingi, ninafanya kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Hiyo ndiyo ina maana yake hiyo. Kwa hiyo kila kitu tukifanye kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo nimechaguliwa kuwa viongozi wa vijana kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Tupo hapa tumeacha shughuli zingine ni kwa sababu, amen, mambo gawiza hapo. Basi hebu tusome sasa vitabu vyetu, tunaenda na Biblia lakini tuangalie sasa Warumi 10 kifungu cha 9. Yesu ni Bwana. Tuangalie Warumi sura ya 10 kifungu cha 9. Kwa sababu
Maneno ya Mungu yanasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
amen. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
na kuamini moyoni mwako
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
utaokoka.
Ukiamini kwamba Yesu ni Bwana na kumkiri kwa kinywa chako utaokoka. Kwa sisi wote hapa sio walei, wote tulimkiri Yesu kwa vinywa vyetu kwa sababu Yesu awe Bwana na mtawala maisha yetu. Kwa hiyo kila tutakachokifanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Alafu tuangalie kifungu kingine, Wafilipi sura ya 2 kifungu cha 9 mpaka cha 11. Yesu ni Bwana.
Filipi sura ya 2
Wa 9 mpaka 11.
mstari wa 9 hadi 11 nasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Ndiyo. Ndiyo, tena Mungu alimwadhimisha mno,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ila kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Amina. Ni Bwana. Amina. Asante sana, soma vizuri kwa mamlaka hiyo, nimeipenda. Kwa hiyo ni kwamba hapo ni kwamba tunapomuona Kristo ambaye ni kielelezo chetu kwa ajili ya waamini, kama sisi vijana sasa ambao tumeitwa kwa sababu ya utukufu huo, tukielewa kwamba Yesu ni Bwana, lakini alinyenyekea akavaa ngozi ambayo inaitwa kwamba utii, akanyenyekea ile heshima aliyokuwa nayo na Baba huko mbinguni, alinyenyekea kabisa akawa mtii mpaka mauti. Lakini Mungu akamuinua tena ili kila goti lipigwe kwa ajili yake. Basi sisi kama Wabatisti sasa hatuwezi kumpigia magoti mtu, tutampigia magoti Mungu aliyetuita kwa sababu ya utukufu wake. Lakini kwa njia hiyo kanisa linaundwa kwa njia ya ushirika wa neno la Mungu, ili kwamba tunafanya kazi kwa pamoja ili tumuinue Mungu kwa utukufu wake. Kila tunacholifanya hapa ni kwa sababu ya utukufu wake, kwa sababu tumemkiri tukanyenyekea. Tuliponyenyekea kama mfano wa Kristo, utii huo ndio Kristo atatuinua sasa. Hatuwezi kuwa kama mabwana mitaani, kila jambo sisi tuna basi hapo tunaweza kuona kwamba Mungu sasa anatakiwa kuinuliwa katika hekalu lake. Tunamfanya Kristo atukuzwe na watu wa mataifa, na sisi kama tukinyenyekea chini ya mkono wa Mungu, jamii itatutii kwa sababu tuna Kristo ndani yetu. Hawatatutii kwa sababu tumefanya jambo lingine, watatutii kwa sababu tunaye Kristo ndani yetu. Muonekano wetu, appearance, muonekano wetu utatuonyesha kwamba sisi ni watu wa Mungu. Wakati ukiwa safarini, wakati ukiwa mahali pa kazi, wakati ukiwa mahali popote, vinywa vyako vinamkiri Yesu, tembea yako inamkiri Yesu, muonekano wako unamkiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ndio Wabatisti. Lakini sasa jambo la pili tumesema uzima mpya kwa imani. Kuna maneno machache ambayo yameandikwa. Yesu alifundisha ya kwamba mtu ni lazima azaliwe mara ya pili ndipo aweze kuwa na maisha mapya. Ni kwa rehema ya Mungu na kwa imani mtu anapopokea uzima mpya. Kwa imani mtu ni lazima kumpokea Yesu kama Bwana. Ni lazima akiri dhambi zake kwa Mungu na lazima akiri mbele za watu kwamba Yesu ni Bwana. Uzima mpya unapatikana kwa imani wala si kwa matendo.
Hebu tusome wa Efeso sura ya pili kifungu cha 8 na cha 9. Hapa tunaendelea kwenye eneo lingine namba 2, uzima mpya kwa imani. Uzima mpya kwa imani. Uzima mpya kwa imani.
Inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu,
kwa njia ya imani, hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu tu,
ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asijisifu.
wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Uzima mpya kwa imani. Imani ni nini? Imani ni kitu gani? Imani ni nini? Kule mwisho kabisa.
Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amina. Kwa hiyo nimejibu vema. Maana imani ni kuwa na hakika ya mambo ambayo pengine huyaoni kwa macho, lakini ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini ni yale ambayo yana uhakika kweli, kama majira yetu ya mvua. Huwa tuna imani ikifika miezi fulani mvua inakuja, inakuwa ni wakati mtimilifu. Wayunani walitumia neno hilo kama kronos. Kronos ambao walisoma Kiyunani, kronos. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa ni utimilifu ambao pengine unaonyesha majira ambayo lazima yakamilike kwa wakati huo. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa imani, uzima mpya kwa imani. Maandiko yametueleza kwamba tusome wa Efeso sasa 2 tena turudie kifungu cha 2 mpaka cha 9. Turudie tena kidogo.
Efeso 2
Waefeso 2:8-9.
inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Amina. Maana tumeokolewa kwa neema. Neema ni kitu gani? Neema. Neema. Tumeokolewa kwa neema. Kwa neema. Huwa ni kitu gani neema?
Neema ni kitu bure, sio kugharamia.
Neema ni bure, sio kugharamia. Iko hivyo? Mbona nakataa yule wa mwisho? Ni ndio. Sasa tunapinga. Basi neema yani ni upendeleo. Kwa lugha fupi tu, neema ni upendeleo. Mahali tulipo sasa, Mungu ametupendelea. Sisi sio wazuri kuliko watu wengine, lakini Mungu ametuita kwa utukufu wake ili tumpendeze Mungu na kumletea matunda, tuwaambie na watu wengine. Lakini kwa imani tuna uhakika Kristo atatimiliza mpango wake katika maisha yetu. Siku ya mwisho tutaulizana kule sasa, Makandi uko wapi sasa? Mbona ulikuwa unatufundisha? Mbona hauonekani tena na watu? Basi ni kwa sababu tunaishi sasa, hatuwezi kuishi kwa maisha machafu katika dunia hii. Tunahitajika kujitahidi.
Karibu sana, hii ni Neema ya Mungu Yawe TV.